Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba, na tupo kwenye kampeni yetu ya maneno. Tunashughulikia maneno ambayo yamekuwa ni tanzi kwetu na mateso kwetu. Kwa hiyo tunashughulika na yale maneno, lakini pia tunaongeza ufahamu kupambana na maneno mabaya dhidi ya maisha yetu tuliyojinenea, tulionenewa, lakini kuwa na ufahamu juu ya maneno, nguvu ya maneno na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa mfano, tumejadili ya kwamba maneno ni roho. Maandiko yanasema roho ndiyo itiayo uzima. Maneno haya ni roho, tena ni uzima. Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba neno lolote linalokuja ndani yako ama linaloachiliwa ndani yako ni roho. Lakini pia tunaona kabisa ya kwamba neno ni uchawi unaojisimamia wenyewe, kwamba adui anaweza akatamka neno tu likaenda likathibitika kwako, ukajitamkia neno la uharibifu likasimama kama uchawi ndani ya maisha yako. Ni neno umejitamkia mwenyewe kinyume na maisha yako, na limeleta uchawi ndani ya maisha yako. Nini maana ya uchawi? Limeleta uharibifu ndani ya maisha yako. Kuna mtu mmoja nimekuwa nikisikiliza sana, nikisoma na kushughulika na watu kwa kipindi hiki, nimesikia mambo mengi mpaka anachanganyikiwa. Kuna mtu mmoja akasema ya kwamba alijinenea ya kwamba asizae na mpaka sasa hajazaa. Na mwingine alijinenea kwamba aligombana na baba yao, alikuwa anamtesa sana, baba yao alikuwa anawatesa sana, alafu wao walikuwa ni watoto wa mama mkubwa, halafu mama yule mdogo ndio alikuwa akipendwa sana. Kwa hiyo na yeye akajinenea kwamba hata mimi katika utu wangu nitakapokuwa mtu mzima sitaki kuwa na ndoa ya yule mama wa kwanza, nataka niwe mama wa pili ili na mimi ni enjoy kama anavyo enjoy huyu mama wa pili kwenye hii ndoa yetu. Kwa hiyo amejikuta mpaka sasa kila anavyofanya lolote anajikuta anaingia kwenye ile system ya ndoa mbili. Na hata hivi anavyoongea, anasema mchungaji, hata hivi anavyoongea, yani saizi mimi ni mke wa pili. Wa kwanza alianza akaolewa, halafu mimi nikaja nimeolewa mara ya pili, ni mke wa pili. Lakini kwa mateso yasiyo ya kawaida akakumbuka kwamba ni yale maneno aliyojitamkia ambayo yameleta uharibifu. Sasa kuna mambo mengi sana, lakini nataka leo tukajifunze kitu. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 19 mstari wa 14, maandiko yanasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Sasa maandiko yanaeleza, unaposoma maandiko yanaposema ya kwamba kibali, yapate kibali. Watu wengi tumeshakaa kwenye maofisi, unakuta kuna kitu hakiwezi kufanyika mpaka kibali kitoke. Kuna namna ambapo kuna wale wanaokaa kwenye magari, kwenye makampuni, gari haliwezi toka mpaka kibali kitoke. Wanaofanya biashara, mzigo hawezi toka mpaka kibali kitoke. Kuna zile form za kibali nyingine huwa zinatoka, wanaita sweet delivery, sweet release form, sweet nini, wanaelewa wenyewe hao wa mambo ya biashara. Unakuta bila kuwa na ile form mzigo hautoki mpaka uwe na ile form ndio unatoka. Kwa kile kinaitwa kibali. Sasa maandiko yanasema hivi, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu lazima yapate kibali. Kwa lugha nyingine, yasitoke hivi hivi. Kwa nini maandiko yanasisitiza kibali kwenye hii kona ya maneno na mawazo? Kwa sababu ni sehemu hatari sana kwenye maisha ya mwamini, ni sehemu hatari sana kwenye kona ya maneno na mawazo. Yasipopata kibali mbele za Bwana, kwa maana yaruhusiwe kwamba hili litoke, ndiyo hili litoke, hili lisitoke, lazima yapate kibali kwa staili hiyo. Endapo kama utaruhusu tu yatoke pasipo kupata kibali, unaweza ukajikuta upo kwenye hali mbaya, lakini umejiloga mwenyewe, unajitesa mwenyewe, umejifunga kamba mwenyewe, umejifunga nyororo, umejishikilia mwenyewe kwa maneno ya kinywa ambayo hayakupata kibali. Kwa nini yapate kibali mbele za Mungu? Ili ahakikiwe kwamba lolote utakaloliongea Na utakalo litafakari liwe baraka ndani ya maisha yako, lisiwe laana, lisiwe uharibifu, kwa sababu sio yote unayoyaongea yamebeba nguvu ya kuponya. Kuna mengine yamebeba uharibifu. Unaongea nini? Kwa hiyo haya ni mambo muhimu sana, kwamba maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu kabla hayajatoka ni lazima yapite kwenye kutafuta kibali kwa Bwana, yapite kwenye mlango, kwenye gate ambalo yatachujwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kwamba ili lisemwe, ili lisisemwe, ili tafakari, ili usitafakari. Utafakari nini, uongee nini, lazima yapate kibali. Yakishapata kibali utaishi maisha ya ushindi sana. Bado tuko kwenye kampeni hii ya ufahamu kwa habari ya maneno. Tunaona kabisa ya kwamba maandiko yanaeleza ya kwamba kibali cha maneno na mawazo. Sasa kuna watu huwa wanaongea tu, wanaongea tu, akiwa na hasira anaongea anachojisikia. Lakini kumbuka maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba haijalishi umeongea wakati wa hasira ama umeongea wakati wa akili zako njema, lakini imradi limetoka kinywani mwako, maandiko yanaeleza kwamba linabeba aidha uharibifu ama uzima. Kwa hiyo ukiwa kwenye hasira unaongea, na hata hapa saizi nilivyokuwa nikishughulika na naendelea kushughulika, bado watu wanaendelea kutoa sadaka zao kwa ajili ya kufuta yale maneno yaliyonenewa kinyume na maisha yao. Unakuta maneno mengi wanayoandika, maelekezo yale, unakuta mengi sana yametokea kipindi cha hasira, kwamba nilipoachana na mume wangu, nilipoachana na boyfriend wangu, nikapata hasira, nikasema bora nisiolewe, nikae hivi hivi, kuanzia leo mimi nitakuwa single. Sasa na mwingine akajisemea akasema mimi ni bora niwe single mother, na mpaka sasa ni single mother. Kwa hiyo inabidi sasa yafutwe yale maneno, yapandwe maneno ya ushindi ndani yake. Kwa kila neno unalolitamka, haijalishi ni kwenye hasira, limebeba maana aidha ya uponyaji wako na uzima wako, ama ya uharibifu wako na mateso yako. Kwa hiyo ni lazima mtu mmoja aelewe, tunapoomba kinyume na maneno mabaya, tumeingia kwenye kampeni kwa sababu gani? Tumekuwa tukifuta maneno mabaya, tumekuwa na ibada za namna hii za huko nyuma, tunafuta maneno mabaya, watu wana show up, wanaonyesha ushirikiano, tunafuta yale maneno mabaya, lakini unajikuta unashuhudiwa kwamba yamefutwa leo, yameandikwa tena baadaye. Yaani unajikuta hamna mnachokifanya. Kwa sababu gani? Haikupita kama kampeni hii ya sasa kwamba usikie na usikie na usikie tena, na nitaendelea kusema tena. Ni kama ninavyosisitiza kwenye kona ya sadaka, kwa sababu naijua nguvu iliyopo kwenye sadaka, alafu najua vita iliyopo kwenye sadaka. Watu wengi wanapigwa vita kwenye sadaka kwa ajili ya baraka zilizoambatana na sadaka, ama katika ulimwengu wa roho, jinsi ulimwengu wa roho unavyokuwa operated, yani unavyoendeshwa kwa sadaka. Watu wengi wamepigwa hapo kiasi kwamba ukimwambia kila ibada kamilisha kwa sadaka, anasema he, nitakuwa nakamilisha ibada kila siku, kila siku niwe natoa tu. Lakini kumbuka, unavyotoa kila siku ndio unavyofungua milango ya baraka kila siku. Kwa hiyo unajikuta adui anapiga kwa mawazo hayo. Kwa sasa, kama vile ambavyo ninasisitiza kwenye kona ya sadaka, ndivyo ambavyo nasisitiza na kufanya kampeni kwenye kona ya maneno, kwa sababu ni kona nyeti ambayo katika ulimwengu wa roho ndio kitu kinacho control ulimwengu wa roho. Kama vile ambavyo sadaka ina control ulimwengu wa roho na maneno yana control ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ndio maana katika ulimwengu wa roho maneno na sadaka ni vitu ambavyo vinatengeneza kitu kinaitwa agano. Kwa hiyo endapo utatoa sadaka alafu utaongea chochote juu ya ile sadaka, yale mapenzi ya Mungu utakayoongea kwenye ile sadaka yanaenda kutimilika kama agano. Kwa hiyo unajikuta ni eneo nyeti. Sadaka ni eneo nyeti sana, na maneno ni eneo nyeti sana, na ndio maana tunayafanyia campaign kwamba kila mtu awe na ufahamu wa hiyo kona na kila mtu ayaishi, kwa sababu adui anapiga vita. Unaweza ukafahamu leo, lakini adui akaweka uzito, akakusahaulisha, ukajikuta tu unaongea ongea na unajizoesha tu, unaona ni kitu cha kawaida, kumbe amebeba uharibifu. Naamini ya kabisa katika kampeni hii na katika siku ya leo, Bwana amesema na moyo wako, na utaweka lijamu, utaweka achujio kwenye kinywa chako, utalitoa neno ambalo limepata kibali mbele za uso wa Bwana. Ni bora ukakaa kimya, na ndio maana kuna nyakati Yesu alikaa kimya. Maandiko yanasema walienda Maherodia na Mafarisayo kumjaribu kwa maneno ya kinywa, akakaa kimya. Kuna nyakati aliwajibu majibu shortcut, lakini alikuwa hataki majibu mengi, kwa sababu yale majibu ni neno, unaongea maneno yanaweza yakakugharimu baadaye. Na ndio maana hata mahakamani unafungwa kwa maneno.
Yaani hata kama hukuiba, ukisema niliiba unafungwa. Haimaanisha kwamba jamani amesema ameiba, lakini kimsingi hajaiba. Hamna. Maneno yako ndio atakao kushtaki, maneno yako ndio atakao kupa ushindi. Na ndio maana mtu anasema sitaki kuongea chochote, nataka mpaka wakili wangu aje kuongea. Hata kama unajidai una akili kiasi gani, unaopekecha mdomo wako kiasi gani, lakini unapokuja kwenye kona ya mahakama, mtu anakuambia siwezi kuongea lolote. Anakuja kuhojiwa na polisi ama anaweza sema naomba nisiongee lolote mpaka mwanasheria wangu, ili asije akashtakiwa kwa maneno. Yale maneno katika mambo ya mahakama yanashtaki. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho, kwamba usikubali kuongea mpaka Roho wa Bwana akupe kibali. Awepo wakili, malaika akusaidie, Roho wa Bwana akusaidie, ujue cha kuongea ili usije ukaingia kwenye shida. Na ndio maana Yesu kuna nyakati alikuwa akiwajibu watu. Watu wanasema huyu Yesu ana majibu yanaudhi, lakini hapana, yalikuwa ni majibu ambayo yanamlinda, kwa sababu kwenye kinywa chake kunaweza kukatoka neno litakalomfunga, litakalo. Ndio maana hawawezi kumuua mpaka walisikie neno litakalosababisha auawe. Kwa hiyo hata wewe hauwezi ukafa mpaka lisikike neno litakalo kufanya ufe. Na ndio maana mtu mwingine anakuambia ni mimi ni wakufa tu. Lilo neno shetani analishikilia, anaanza kukupelekea maroho ya mauti mpaka unaondoka. Lakini mtu mwingine ana uharibifu wa mauti upo, lakini anakuambia mimi ni mzima. Ya, ule uzima unamfuatilia. Na ndio maana huwa nawaambiaga watu, uliza mtu aliyetoa hosia, ni nani aliyetoa hosia akaendelea kuishi? Mtu ukiona naita wale unajua wale wazee wa vijijini wanaona kama sifa, njoni niwape hosia. Anaumwa kidogo tu, anaumwa tu kidogo tu, anaita hosia. Ninaomba jamani mwenzenu, huu ndio wakati wangu wa mwisho, ninaondoka, mkae kwa amani huku, sijui na hiki na hiki na hiki, shamba hili beba yule, nyumba hii chukua huyu. Ona baada ya hosia anakaa muda gani? Lazima aondoke. Kwa sababu gani? Yale maneno yatakufuata, maneno yatakuthibitishia ya kwamba unachokiongea ni roho, unachokiongea kitakufuatilia. Maneno yao yote yanakufuatilia, ni roho. Kuanzia leo natamani uanze kuielewa hii kitu nayoifundisha leo, na najua kuna watu wameshaanza kuchukua hatua. Kuna nyakati unakaa kimya, kuna nyakati hujibu. Kwa sababu gani? Kuna majibu mengine yanakupa kifungo katika ulimwengu wa roho. Kuna nyakati unaambia naomba uniache kwanza nifikiri kwanza. Upate kibali basi. Sio kila kitu lazima ujibu wakati huo huo. Kwa maana unaweza ukajibu wakati huo ukaingia kwenye shida. Kwa hiyo lazima upate kibali. Nitaendelea kusisitiza kampeni ya maneno ya maneno, namna ya control maneno na issue ya maneno katika Biblia na maandiko na ulimwengu wa roho. Nitaendelea kuifanyia kampeni bila kuchoka. Kampeni ya sadaka, nguvu iliyopo kwenye sadaka, ushindi uliopo kwenye sadaka, nitaendelea kuifanyia kampeni bila kuchoka. Mawazo ya moyo nitaendelea kuyafanyia kampeni. Kwa kuna vitu ambavyo si vya siku moja, kwa sababu adui anakupa ushindi leo, anakudanganya kesho. Kwa ni kitu ambacho tutaendelea na tutaendelea tena kwa jinsi Roho wa Bwana atakavyotupa neema. Nataka niombe sasa. Najua unajiandaa kwenda kazini, nataka nitamke neno la baraka kwako. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno la uzima uliloliachilia ndani yetu. Ni neno la uzima kwa sababu ni roho, tena ni uzima. Mungu aliye hai, asante kwa maana maneno ya kinywa chetu na mawazo ya moyo yetu ya lazima yapate kibali mbele ya uso wako. Kama Bwana, tukipata kibali kwenye mawazo na tukapata neema ya kupata kibali kwenye maneno, tunatembea kwenye ushindi. Natamka ushindi ndani ya maisha ya watoto wako katika jina la Yesu. Natamka neema ndani ya maisha ya watoto wako katika jina la Yesu. Natamka kibali ndani ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema zako. Asante kwa ushindi wako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natamka baraka kwa mtu anayeenda kazini, aliyopo nyumbani, anaenda kwenye biashara. Ninatamka baraka kwa jina la Yesu. Maneno haya ni roho na yakamfuatilie ndugu anayenisikia siku nzima ya leo, akatembea kwenye neema katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukatoa sadaka yako kujiambatanisha na ibada hii kwa namba zifuatazo: 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.